Nimaliza hapa. Hey, yo, what's up, what's up? Mboka, tuko Mboka, brother. Yeah. Nafanya finishing hapa kiasi. Si niliwaambia kazi venye inafanyika. Kazi ya kupaint, kupaka rangi. Niliwaambia mimi ndio master wa hizi vitu. So the more you watch it, you like it. Alafu mimi natumianga paint ya Crown, my friend. Si tafadhali cheki paint ya Crown venye inakaa. Eh? Suave mtu wangu. Inatoka ikaa na kaa design nyingine hapo. Wacha tu. Eh? Ndio mostly unaona wengi wanapenda mboka, wanapenda job yangu yani. I think mmeona interview. Kwa interview niliwashow. Kwa interview niliwashow. Kila mtu kwa kila job unajituma. Kwa kila job usipojituma huwezi pata mboka bro. Mboka ni mingi lakini wase wa kufanya hiyo mboka hawako. Kwa nini? Sababu wataki kujisacrifice. Kwa kazi yote lazima ujisacrifice. Umeshika? So unacheki hiyo job venye inakaa. Hey yo, what's up, what's up, what's up? What's up, what's up? This is Kolondeng maze. Kolondeng. Niliwaambia aje, cheki huko. Kazi ni kujitu. Paka rangi yote. Wengi wajuangi mimi bado napaka rangi. Napakanga rangi na chora. Hii ndio the main job by the way, serious. So you like it, comment it, kila kitu comment hapo. Ukipata job, namba ya simu unaipata hapo kwa screen. Mara hiyo unanivutia waya lakini umecheki eh? Kolondeng. Wacha nivuke ng'ambo hii ingine pia kidogo kidogo, mnicheki cheki job yangu. What's up, what's up? Okay. You are moving the other side. Hapo juu. Lazima tutandike hizi vitu sababu ya kumwaga mwaga. Kuna wase, kuna maclient watakangi kuona hata rangi imemwagika mahali. Unashikanga moto, so you are continue the job. Sasa muone chenye mi hufanya. Hii ndio kazi inakuanga main. Hii ndio job inakuanga main. Sasa zile unaona ma YouTube hapo, ma video zinatokea. Huyu msee anaitangwa Mushefa ni mnoma. Ananipatanga tu kisurprise. Sasa wengi wanashindaga wanatoanga video saa ngapi? Sasa hii ndio sasa amenikuta. Pap, pap, pap. Akaniuliza ni aje? Content ndio hiyo. Yule msee. If you like it, crown it. Wase wa Crown this time mtanitafuta, mtajua Kolondeng. Ah? Wase wa Crown na Durako mtanitafuta sana so. Mtu anaogopanga hata kuanguka. By the way, hii kazi ni changamoto. Unaweza teremka hivi ukasikia umeenda. Ngwe! Lakini ni better experience. Experience better. Ndio hii nilikuwa nawaambia.
Ndio hiyo sasa, mmeiona? Super gloss. Hii ni 4 liter. Hii ni 4 liter. Unaiona vizuri? Sasa hizi makala mazee, wengi wengi wajuangi. Silk ya maji ndio inapiganga hole. Pa! Silk ya maji inapiga hapo. Hiyo ni 4 liter inaingia huko. Ndio ile nimeweka ndoo kwa ndoo. Haya sasa ya mafuta nao inaingianga, but mostly za mafuta si lazima utumie hii Crown. But mimi mostly pande yangu natumiaga za maji for all. Na ndio hiyo unaona hapo. Hebu imagine hiyo kazi venye inakuanga ngumu. Kazi ni ngumu hapa. Mimi ni msanii lakini bado nafanya kazi yako. Hii ndio main. Unaona? Na usisahau ku comment. Comments by the way very important. Kazi yangu ni poa ama si poa? Kazi yangu ni poa ama si poa? Comment tu hapo useme. Kama ni umbwakini, sema ni mbwakini sana. Unasema kazi yangu ni umbwakini. Noma sana. Sasa iko hivyo, lazima tujitume. Sasa mostly wengi wanajuaga natoanga content za comedy na acting na music bla bla. Hata nikiomoka saa hii bado hii ndapaka, hii ndafanya jo, ni passion. So penda kazi yako. Kuna tu vijana tumekama hapa, nimetuambia tu changamuka haraka haraka hapa. Hii rangi unaona, unipakie hii ukuta kutoka hapa mpaka pale, kwenda hivi mpaka pale. Si unaona hata sijamaliza even 5 minutes nishamaliza one side. Hey, unaona 5 minutes nishapaka hapa, nimepaka yuko imefika juu. 5 minutes, just only 5 minutes. Alafu hao vijana nimewaambia mko wawili, changamuka, kila mtu akule nichi nichi. Wametoka teke ijuani ati hiyo pesa ni kidogo. Siku hizi kuna pesa kidogo by the way. Eh? Seriously. Huu uchumi ya Kenya. Kuna pesa kidogo. Ukidungwa so upake hako kwa ukuta kutoka hapo. Kutoka hapo hapo juu na mpaka hapa. Imagine hata 5 minutes ijaisha, nishamaliza. Na hao walikuwa wawili. So kila mmoja akule nichi nichi, walikuwa wanalia njaa. Wameenda na manja sababu the mostly nyinyi vijana hamtaki job. Mnataka job, kazi rahisi ya kupewa pesa mingi. Utaitoa wapi? Hii Kanairo, Kenya, Mbwakini. Lalisha hapo. Lakini Kulundeng napeleka mbio, hata kazi ya chuani nafanya haraka haraka, hata mbao, manduthi, mapikipiki zote nimechora. Kutoka Mwihoko mpaka hadi Githurai 44, 45 yote nimefagia hadi Kahawa ndani wananitambua. Unaona ile endo, sikiza hiyo interview. I think leo ndio iko na siku mbili, lakini imerun, wasee wameiwatch. By the way, sikuwa na expect. Nice. Nice job bro. Mazee mmefanya poa. Na nyinyi mafans najua wenyewe kama si nyinyi siwezi grow. Kila kazi Kenya ni kujituma. Sawa. Usiangalie swag Kulundeng amenyolewa aje. Mimi nimetamba sasa hii. Cheki. Hii kazi nilianza asubuhi. Na sasa by the way hata sijui tuko saa ngapi. Nilianza kitu mwendo wa 11. Hata simu imezima. Ndio nahakisha simu. Pengine imepigwa na client na hata sina habari. Na huyo Sonko ako tu hapa ndani. Mnataka nimuone, nimuitie huyo Sonko? Kiasi mcheki mwenye shop. Anajua kujituma. Nimuite dakika moja kidogo tu muone. Nitamuita tu saa hii. Wacha nihakikishe simu. Wacha nibonge naye, lazima nimbembeleze Sonko mwenyewe sasa. Ni dem. Amejibeba. Ako serious, ngoja uone. Wale masongo mimi nao. Na nda yake ilikuwa hapa BMW Sports. Anaitwa Cecilia. Cecilia anaitwa unatokea tu alafu unacheki hapo. Yeah. Sawa. Come. Yeah. This is my big boss. Umemwona? Cheki. Ah.
Cheki kudili na masonko. Wako kuwa mtu mnyenyekevu, unajituma. That is the big job, eh? Sasa vijana mjitume, umeona? Unaona venye masonko tokea? Wanaanga maneno, anaangalia tu job yake alafu unaona ameenda. Mbwaki ni nini? Mwache ufala. Huyu ako na gari BMW KDD Sports. Ukiona hapa hata hutaamini. We! Amenifikia aje? Ameona job yangu noma, nimemfanyia kinyozi kaa mbili na shop, ako na shop vinyozi mbili na shop ya maziwa. Hapo ya maziwa na ya vinyozi hapo ndio alipatana na mimi sasa. Hii ni ya tatu. Tumalizie hapo. Ha,